Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho alichokisema BABALEVO kama nilivyoelezea katika video iliyopita. Sasa amepata majibu. BABALEVO amepata majibu na sio kutoka kwa mtu yoyote mwingine bali ni kutoka kwake Abu Kibanga. Abu Kibanga bwana amekuwa ni mdau wa Harmonize, Konde Boy na timu nzima ya WCB kwa muda mrefu kidogo. Na jana ni kwamba BABALEVO bwana alipata nafasi ya kufanya interview, na katika interview ambayo aliifanya BABALEVO ilileta negative impact kubwa sana hususan kwa mashabiki wa Harmonize baada ya BABALEVO kuikandia vibaya mno album ya Harmonize na kusema kwamba anaipa max 14, anaipa asilimia 14. Katika asilimia 100 yeye anaipa asilimia 14. So hicho kitu bwana ni kwamba kilikera watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Konde Boy, kwa sababu ukiangalia album ya Harmonize bwana ni kwamba inazungumzia The High School album imefanya vizuri sana kama nilivyoelezea, nimesema statistics nyingi kuhusiana na albamu hiyo, kwa sababu kwanza kabisa ilifikisha views, ilifikisha streams milioni 1 kule Audiomack ndani ya masaa 6, na pia vile vile ikaenda mpaka namba 1 on Apple Music. Kuna ngoma kibao zimeingia katika Boom, kule Boomplay kuna ngoma 16 zimeingia top 20, na pia vile vile ni moja kati ya album ambayo inakimbiza Boomplay, Apple Music na sehemu nyingine kibao tu. Ukienda hata Kenya katika Apple Music bado ngoma za Harmonize zinakimbiza ambazo zipo katika High School album. Sasa ukiachana na hayo yote, still bado BABALEVO bwana amekuja kuikandia albamu hiyo na kusema kwamba ni album mbovu, na akaisifia album ya Alikiba kwamba ni album nzuri. Sasa hiki kitu kimekuja kuwakera watu wengi, na Abu Kibanga naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekereka na kitu hicho ambacho amekizungumza BABALEVO. Ameona kama vile wanazihakiwa wakiwa kama Konde Gang, na akaja akazungumza mambo mazito sana kuhusiana na BABALEVO. Nataka umsikilize hapa Abu mwenyewe alivyokuwa anasema, and then tuangalie maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na vitu ambavyo jana BABALEVO alikuwa anaongea kuhusiana na album ya Harmonize.
Oya Konde Boy. BABALEVO kijasho kinamtoka huku. Mambo magumu. Ameona bwana amsapoti Alikiba wakati juzi walikuwa anamponda anamtetea mwanae Shilole. Yaani mambo yamekuwa magumu. High school wanasikilizia chooni.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. Maana ameongea mambo mengi, nitakuwekea yote umsikilize, lakini kwa hapa tu alipofika nataka nizungumze kitu, kwa sababu ukiangalia kweli kabisa jamaa alichoongea ni fact, kwa sababu yani nazungumzia kwamba Abu Kibanga alichoongea ni fact kabisa, kwa sababu ukiangalia ni kwamba juzi tu hapa Alikiba alivyoachia album ni kwamba nakumbuka kabisa kulitokea mgogoro kati ya Alikiba na Shilole. Ghafla tu ni kwamba BABALEVO akawa anamsifia Shilole, anamsupport Shilole na kumkandia Alikiba. Lakini leo Harmonize amekuja kutoa dongo la album, The High School album. Amebadilika tena, anamkandia Harmonize, anamsifia Alikiba ambaye juzi alikuwa anamkandia kutokana na kwamba aligombana na Shilole. Kwa hiyo ni kitu kama vile anaonekana kama vile mtu ambaye hana msimamo, bendera wanafuata upepo. So hicho ndio kitu ambacho hapo Abu Kibanga amekigusia. Hebu endelea kumsikiza Abu Kibanga alafu tuendelee kuangalia mambo mengine ambayo yametokea baada ya haya yote kuhappen.
Oya Konde Boy. BABALEVO kijasho kinamtoka huku. Mambo magumu. Ameona bwana amsapoti Alikiba wakati juzi walikuwa anamponda anamtetea mwanae Shilole. Yaani mambo yamekuwa magumu. High school wanasikilizia chooni. Sasa kama walishindwa wale wenye kipindi cha Sunday, alishindwa Sadala, atakuweza BABALEVO? Huu mziki mzito baba, na watapotea wao. Mambo magumu kila kona, high school, high school, high school. BABALEVO utakunya damu mwaka huu. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abu Kibanga baada ya kupata au kukutana na hiyo issue ya mtu mzima BABALEVO alivyozungumza. Sasa watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Comment zimekuwa nyingi na comment pia vile vile ziko negative na nyingine ziko positive. Kama unavyofahamu ni kwamba wote hawawezi wakawa positive au wote wakawa negative. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake hapa. Nataka nikusomee baadhi ya maoni ambayo yametokea baada ya mtu mzima Abu Kibanga kuzungumza hayo umetoka kuyasikia hapa sasa hivi. So kuna huyu hapa, yeye anakwenda kwa jina la comment za mwanzoni mwanzoni kabisa. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa, anasema kwamba high school ni ya moto inawaunguza. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa New Konde Girl amekuja amecheka sana. Kuna jamaa anaitwa Shebe 257 anasema kwamba bwana wanasikilizia album chooni, akacheka sana. Kuna mwingine anasema bwana leo yupo kwa Alikiba BABALEVO, kweli ni kiazi. Kuna mtu hapa anasema kwamba Mon Rush 1 amesema bwana kiukweli brother unawakera, baba hai itampa mimba. BABALEVO high school itampa mimba, si alitamani awe mwanamke amzalie Sadala. Kuna jamaa mwingine anasema bwana da kweli kweli Abu Kibanga, mimi napenda sana unavyozungumza ukweli. Kuna jamaa mwingine hapa akaja akasema kwamba bwana kweli hii inawachoma. Kuna jamaa bwana yani cheko lako tu limewamaliza. Kuna mtu mwingine anasema da bwana kiukweli kweli hawa Konde Gang wanawapa watu raha. Kuna jamaa anasema kwamba haya baadaye, amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana kiukweli Harmonize amewapiga na kitu kizito. Kuna mtu anasema mwanangu wewe unawakera hadi basi, alafu unavyocheka sasa ndo kabisa. Kuna jamaa mwingine hapa akaja akasema kwamba bwana Konde chama letu kazi wanayo, macho kuvimba. Ameandika hivyo. Of course kuna comment nyingine hapa, kuna jamaa amesema amecheka sana hapa akasema bwana haya baadaye, wanaitwa It's Kim Style. Kuna mtu mwingine anasema bwana Levo njoo uchukue ujumbe wako huku, huyu anaitwa Patrick Mark 25. Kuna jamaa hapa anasema kwamba bwana haya bwana baadaye mbona unalazimisha kucheka. Kuna jamaa anasema kwamba juzi kamponda Alikiba, leo kamsupport Alikiba, alafu akacheka sana. Anaitwa Fatuma 3398. BABALEVO Kiingereza wapi na wapi, Konde Boy kajua kuwanyoosha. Yaani wamekuja kusema kwamba ni Harmonize ameimba katika ile albamu yake ngoma nyingi sana ni za Kiingereza, kwa hiyo ni kama vile wamewanyoosha. Kwa hiyo akina BABALEVO hawajui Kiingereza. Kuna mtu anasema bwana huyo anaitwa Ina 5091 amesema kwamba bwana mwambie huyo Mama Levo maana yeye akili hana hata moja. Kuna jamaa amesema kwamba bwana kiukweli jamaa kumbukumbu ni nyingi. Kuna mtu mwingine bwana da unavyocheka sasa ni balaa. Kuna mtu anasema bwana sasa alafu sai mashabiki wao sahihi wamesema kwamba alafu sasa hivi mashabiki wao wameachiwa matusi tu kama bosi wao. Haya bana baadaye. Wanaitwa Rashida Degea. So kuna watu wengine hapa wamekuja wameweka kama kawaida comment za matusi kuelekea kwa BABALEVO, vitu ambavyo siwezi kuvisoma, lakini hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea baada ya mmoja kati ya wadau wa Konde Music Worldwide Abu Kibanga kukutana na ile video ya BABALEVO akiwa anakandia. Ni video ya BABALEVO ambayo ilitokea jana wakati alipata nafasi ya kufanya interview na baadhi ya vyombo vya habari hapa Tanzania, akakandia kweli kuhusiana na lebo nzima ya Konde Gang na kukandia album ya Harmonize. Abu Kibanga alikuwa na hayo ya kusema na wadau wamekuja kuzungumza ya kwao. Weka maoni yako nawe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.